Naam, natumai Jumamosi yako inakwenda vyema pale popote ulipo. Hujambo na karibu kwenye Mbiu Wikendi. Mimi ni Beldeen Waliaula. Na sehemu nyingi za nchi ziliamkia gizani bila stima baada ya hitilafu za umeme kuripotiwa mwendo wa saa 4 usiku wa jana kote nchini. Shughuli za usafiri katika kiingilio kikuu cha ukanda huu Afrika, uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta JKIA, zilikwama huku ukosefu wa umeme kutoka kwa mitambo ya jenereta ikikwamisha shughuli. Ingawa baadaye leo asubuhi umeme ulirudi katika uwanja wa ndege wa JKIA baada ya kampuni ya KPLC kusema huduma hiyo ilirudishwa mwendo wa saa 9 usiku. Taarifa kutoka kwa Wizara ya Kawi ilisema kwamba ukosefu wa stima ulitokana na usumbufu wa mitambo yake uliopelekea kupotea kwa nguvu za umeme nchini kote. Na kutokana na ukosefu wa nguvu za umeme kuanzia jana usiku, hali iliyoathiri sekta ya uchukuzi katika uwanja wa ndege wa JKIA, Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen amechukua hatua dhidi ya baadhi ya maafisa wakuu wa halmashauri ya viwanja vya ndege nchini KAA. Akizungumza na wanahabari baada ya mkutano wa bodi ya KAA, Waziri Murkomen alitangaza mabadiliko ya uongozi katika halmashauri hiyo, akimteua Henry Ogoye kama kaimu mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo. Wakati huo huo, alifutilia mbali kandarasi ya mkurugenzi mkuu wa zamani Alex Gitari.
By mutual consent again, the contract of Engineer Fred Odawa, who has been the General Manager, Project and Engineering Services, has been terminated, and his place, Engineer Samuel Mochache, has been appointed in an acting capacity. Again, Fred is here, and I had a conversation with him. He's here, and again, this was by mutual consent. I do not believe in the culture of barking and shouting at people. Where things can be done in an orderly manner, it's possible to do so. It is possible to make changes in a more cultured manner. So I want to thank you, Fred, and Alex, for the sacrifice you're making to our country. We are not judging you. We are not punishing you. We are just creating an opportunity for others to also try and see whether they can turn around the situation at the Kenya Airports Authority. Further, the following changes have also been effected in the management of the airports in the country. Abel Gogo, the airport manager, Jomo Kenyatta International Airport, now moves to Mombasa International Airport. So Abel Gogo was here. He took me through what we are doing at the airport earlier, and now he moves to serve in Mombasa International Airport. Madam Selina Gore, the airport manager, Kisumu International Airport, now moves to Jomo Kenyatta International Airport as the new manager of JKIA. Number three, Mr. Peter Wafula, the airport manager, Mombasa Airport, moves to Kisumu International Airport, again in the same capacity. These changes take effect immediately. More changes will follow in the coming days. Further, in order to ensure that a similar incident is not replicated, it has been decided that the two generators that were procured more than 2 years ago be immediately commissioned. Again, I have further directed the board to work on the staff attitude, mentorship and motivation to improve productivity. And myself and the PS will be coming back to the airport in the next few days, next week, to have a meeting with the entire staff. And we want to know exactly what really demotivates our KA staff and why really so many people complain about services at the airport. Number three, I assure the country that the world and the world that we have taken measures to enhance capacity of technical experts in the engineering department to ensure that such incidents do not occur.